Mzee Hamisi, jana ulisema mtu huyo amegundua kwamba umeanza kuzungumza.
Ndiyo, nakumbuka nilisema
Lakini Mzee Hamisi, sasa una uhakika?
kwamba mwanangu, hili unatakiwa kulijua mapema sana, tena litakusaidia. Kuna watu ambao hujua kila kitu kinachoendelea kabla hata hakijatokea.
Kwa hiyo unachokimaanisha, yani mtu huyo bado ana mtandao mkubwa eh?
Ndiyo, ni mkubwa kuliko wengi wanavyofikiri.
Kwa hiyo unamaanisha kwa miaka yote hiyo?
Ndiyo maana yake kwa miaka yote hiyo.
Yaani we Mzee Hamisi unamaanisha ni kwa miaka yote hiyo na hakuna aliyewahi kumshinda? Eh, he.
Kumshinda ilishindikana, lakini wapo waliojaribu.
Aha, kumbe hapo alijaribu eh? Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa?
Waliojaribu wote, wengi wao walikata tamaa.
Yaani da. Sasa na wengine.
Kuhusu hao wengine hata usijali kabisa, maana wao walinyamaza.
Kwa hiyo unachokimaanisha, yani walinyamaza kwa hofu eh?
Ndiyo maana yake kwamba walinyamaza kwa hofu.
Aise Komba ndugu yangu, mbona siku hizi unaonekana kuchoka sana siku hizi aise? Kuna nini kwani aise? Yaani unaonekana kuchoka siku hizi. Hey.
Yaani Kimaro, wewe acha tu. Yote hii ni kwa sababu kila ninapopata jibu moja, napata maswali 10 mapya tena.
Basi tukiachana yote hayo, kwani we Komba, yaani mzee Hamisi ulivyokutana naye amesema nini?
Yaani da. Huwezi amini, amezidi tu kunivuruga ubongo. Amesema eti mtu wa mwanzo wa pasua kichwa bado anadhibiti mambo mengi.
Sasa jamani Komba, yaani hiyo inawezekanaje?
We baba we, hata mimi ndivyo ninavyojaribu kuelewa.
Okay, sawa, tukiachana hayo, na mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi je?
Kwa sasa ninaanza kuamini kuwa wao sio viongozi wakuu wao.
Kwa hiyo unachomaanisha hapa ni watu wakati eh?
Hilo kwangu bado ni swali gumu, ila inawezekana.
Yaani ina maana mpaka sasa, yaani tumekuwa tukiwatazama watu wasio sahihi kabisa muda wote.
Kwa hilo Kimaro, inawezekana kabisa.
Aisee, Sheikh Rashidi, mambo yanazidi kuwa magumu.
Unamaanisha ni kwa sababu ya Komba eh?
Wala sio kwa sababu ya Komba bwana, ni kwa sababu ya mzee Hamisi.
Ila nilijua tu, yani itakuja tu hiyo siku moja hiyo. Yani nilijua tu kuna siku moja angechoka kunyamaza yule mzee yule. Yule mzee Hamisi yule. Hey.
Yaani aisee, hapa tatizo sio yeye kuongea.
Sasa kama sio kuongea, basi tatizo ni nini?
Tatizo lililoko hapa ni kwamba anajua kila kitu.
Sasa kwa upande wako, wewe unafikiri nini? Atataja jina?
Yaani subutu yake, akifanya hivyo hakuna kitakachobaki kama kilivyo.
Da, I say. Sasa na sisi je?
Yaani Sheikh Rashidi, kama ikitokea hivyo, yaani tutakuwa wa kwanza kabisa kuulizwa maswali.
Hey.
My lord.
Aisee, Afande Andunje, kuna jambo moja ambalo halinipi amani kabisa.
Swala la amani tena? Lakini okay, lipi mkuu?
Kila wakati tukikaribia ukweli, mtu anakuwa mbele yetu.
Lakini Afande Mroso, hivi huwezi kuona kwamba labda huyo mtu kama ana mtu ndani yetu huku?
Hilo nalo neno lisemalo lipo, inawezekana lakini
Ama Afande Mroso, lakini pia labda ana watu kila mahali.
hilo kwa sasa ndilo linalonifanya kabisa niamini tunakabiliana na mtandao mkubwa sana.
Inspekta Mroso, yani na sasa kama mzee Hamisi anajua ukweli je?
Basi hata hivyo tunahitaji kumlinda.
Inspekta Mroso, kama kuna kumlinda, kwa hiyo unafikiri yuko hatarini?
Yaani Afande Andunje, ninachokifikiria kwenye kichwa changu ni kwamba yani yuko hatarini kuliko hata tunavyofikiria.
Afadhali kwamba tumekutana tena ili tuzungumze bwana, maana nilikuwa na hamu sana kuzungumza na wewe. He, vipi? Ulifanikiwa kuzungumza na mzee Hamisi?
Bila shaka kiongozi, ndio nilifanikiwa kuongea naye.
Okay, vizuri sana Komba. Amekwambia nini?
Alichoniambia mzee Hamisi, amesema mtu wa mwanzo bado yupo.
Bila shaka Komba, hilo lisikusumbue kabisa. Analosema hilo ni kweli.
Kwa hiyo unamaanisha wewe unamjua?
Sio tu kumjua Komba, yani ninamfahamu zaidi ya vile unavyofikiri.
Sasa ndugu, si unitajie jina moja kwa moja eh? Kwa nini usinitajie tu jina moja kwa moja nikamfahamu huyo mtu? Nitajie basi.
Komba, hapana, usiende kwa haraka kiasi hicho. Hukutajia jina wewe bado kabisa, tena bado sana, kwa sababu bado hujawa tayari.
Yaani aisee, mpaka sasa nimeshachoka kabisa, nimechoka kweli kweli, yani nimechoka kusikia maneno hayo.
Kama umechoka Komba, basi we usijali tu, we sikiliza hili.
Ndio maana nimekuja hapa bwana na kusikiliza.
Iko hivi Komba, mtu aliyewakusanya mzee Hamisi, mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi miaka 20 iliyopita,
Ehe, ndio, alifanyaje?
mpaka leo hii bado anaendelea kukutana nao.
Aisee, usiniambie. Yaani haiwezekani bwana.
Ndio hivyo, inawezekana.
Yaani wewe jamaa unachomaanisha hapa, yani unamaanisha wako karibu naye mpaka leo.
Yaani ukisema karibu, ninachomaanisha mimi ni karibu zaidi kuliko unavyodhani.
Yaani kama bado wanakutana naye, basi mtu huyo lazima awe mtu wa heshima sana.
Uko sahihi kabisa Komba, wala hata usijali. Ndivyo hivyo hivyo.
Na mtu huyo lazima awe mtu ambaye hakuna mtu anayemshuku.
Uko sahihi tena.
Sasa jamaa, kwa hapa tulivyo tafakari na kuambiana haya mawazo. Sasa basi ni nani huyo?
Komba, hiyo ni assignment sasa na kuachia na wewe. Na wewe hebu uchunguza kidogo kwa umakini. Anza kuangalia watu ambao umekuwa ukiwaamini tangu hiyo siku ya kwanza, yani ukiwaamini tangu siku ya mwanzo. Maana katika kuanza kuwachunguza nadhani utagundua kwa haraka sana. Hebu nawe fanya uchunguzi.
Hiyo mbona nayo shughuli kweli kweli. Sasa mimi nitajuaje? Kweli hapa kasi ninayo.
Yeah? God have mercy upon us.